Wakati basi namshukuru Mungu huyu kwa siku hii ya leo, sisi wana Mji Mwema Mtakatifu Marko Mwinjili, hasa katika chama chetu hiki cha wazee na wastaafu wa Mtakatifu Agustino. Ndio maana misa yenyewe hii tunaiadhimisha kwa heshima ya Mtakatifu Agustino, somo wetu. Kawaida wanaadhimisha tarehe 28, mama kanisa ndiye aliyoweka, lakini leo hii tumeirudisha nyuma, tunaadhimisha leo kwa heshima hiyo tunapozindua rasmi chama chetu hiki hapa katika parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema. Tuongozwe katika tafakari ya leo na injili yetu tuliyoisikia. Na wakati huo huo katika tafakari hiyo vile vile tusaidiwe na Agustino mwenyewe kuweza kutafakari vizuri haya maandiko matakatifu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu, ikiwa maisha ni safari, tunaanza tukiwa watoto, tumezaliwa hatujui kitu, baadaye safari yetu inaelekea mbele, tunakuja vikuwa vijana, tunaelewa kila kitu, baadaye tunakuwa wazee wa makamu, baadaye tunakuwa wazee. Katika maisha hayo na katika safari hiyo tunapitia vipindi mbalimbali. Hasa tunaweza tukapitia katika kipindi cha giza, na giza hili linaweza likatengenezwa na sisi wenyewe au likawa nje ya uwezo wetu. Linatengenezwaje na sisi? Tukianza sasa kufikiria nyuma, unaanza kusema kwamba nilipokuwa darasa la 4 nilikuwa nakimbia mbio, nilikuwa naenda sijui wapi, nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki. Basi mawazo yako yanazidi kuwa pale pale tu, ningekuwa bado darasa la 4, haiwezekani. Na kwa maneno mengine, huwezi kurudi tena darasa la 4, huwezi kurudi tena sekondari, huwezi kurudi tena chuo kikuu, lazima uendelee mbele. Kwa hiyo mwisho wakati giza linaweza kukujia kwa sababu unaangalia kwa mambo yaliyopita ambayo huwezi kuyafikia tena, ya hayawezi yakawa ya kwako tena. Na kwa maneno mengine sasa, wakati huo katika hatua yako hiyo lazima upokee, na katika kupokea giza litakujia, hutaona giza mbele yako. Lakini kilazimisha sasa, ningekuwa na matokeo yake sasa, hata kukusalimia akasema shikamo mama, shikamo baba, kawasalimie huko wengine, mimi nanisalimia shikamo mimi. Unaanza kukataa shikamo kwa sababu ni kama wanaona kwamba wananizeesha. Sasa mzee, nani amekwambia mimi ni mzee? Unalalamika. Yaani yatakufanya mwisho wakati hata kusali utashindwa. Na kama utashindwa kusali, mwisho wakati hutamuona Mungu katika maisha yako. Na kutokumuona Mungu tayari uko gizani. Ni giza hilo lile litengenezwa. Lakini kuna giza ambalo hatutengenezi sisi. Uwezo ukaamua kwamba leo niwe mgonjwa, na uwezo ukaamua leo sasa niwe mzee sasa hivi, au niwe kijana, au niwe namna gani? Hapana, inakujia hivi. Mgonjwa, malaria yamekujia, unaumwa, inabidi uende hospitali. Kwa hiyo ni giza linalotujia, hatujapenda. Lakini vile vile ni giza hilo hasa ambalo tunasema katika safari hiyo. Lakini kuna giza baya zaidi kuliko yote, ni giza lile ambalo unajua kwamba ninafahamu kila kitu, namfahamu Mungu, nafahamu uweza wake, lakini mwisho wakati, kwa sababu unaishi katika nusu ukweli, nusu elimu, nusu ufahamu, unaishi kwenye mwanga hafifu, matokeo yake utafanya mambo ya ajabu na utahalalisha vitu ambavyo sio. Utaona kwamba nikienda kwa mganga wa kienyeji nikaagua, sawa. Utaona kwamba nikienda nikanunua au nikasema kwamba niwe mshirikina, utaona sawa, kwa sababu unaishi kwenye nusu ukweli, nusu elimu, nusu fahamu. Na ndio maana katekisimu yetu inatuelekeza, jamani, Tunayo kazi sana kubwa hapa duniani, kwanza kumjua Mungu muumba wetu. Kwa hiyo tunakazana kusoma maandiko matakatifu, tunakazana kutafakari, tunakazana kabisa kusali, kuongea na Muumba. Na baada ya hapo sasa tutamjua Muumba huyu, tutaongeza bidii ya kumtumikia, tutaongeza bidii ya kumpenda zaidi, na tutakuwa na malengo, na tutaona kwamba safari yetu ina malengo ya maisha haya, kwenda mbinguni. Tumeitwa kuwa watakatifu, ndio lengo letu. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaenda mbele. Tunaona katika Injili ya leo hofu iliwatawala mitume. Yesu anawaaga watu, na baada ya kuwaaga watu ameenda kusali faragani. Anatufundisha kwanza kusali kwamba ni muhimu, na sala ziwe faragani, sio kwenye makelele. Uweze kusali popote pale tu, una utulivu. Sasa Baba yetu uliye mbinguni, we mtoto nitakupiga. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako we Baba yetu uliye mbinguni, Kariakoo vipi? Huwezi ukachanganya mambo hayo yote. Kwa unahitaji utulivu. Kwa hiyo ndio maana lazima uende faragani. Yesu anaenda kusali. Unajua kama amefanya kazi kubwa, amewalisha watu wale, kundi kubwa, umati ule, na alisali akaungana na Mungu Baba katika kazi hiyo. Lazima tuweze kusema kwamba anarudi, anashukuru, anaenda kusali, tunaambiwa. Na tunaambiwa katika somo hili amewalazimisha wanafunzi watangulie, awaage mkutano, afu baadaye ataungana nao kuendelea safari. Sasa katika kuwajia, akiwa anatembea juu ya maji, awaendee wale wanafunzi, ndio tunaona sasa woga unawajaa wanafunzi. Tunaona mzimu, tunaona kivuli, wanapiga yowe kwa hofu. Hofu. Na tunajua kwamba hofu hii imekuja hasa baada kwanza mwanguko wa Adamu na Eva pale bustanini, na hofu hizi ikamtawala mwanadamu. Na katika hofu hii, wakati mwingine tunavyokwenda katika maisha yetu tumejaa hofu, kwa sababu wakati mwingine katika maisha yetu hatujapokea vitu. Ndio maana nasema kwamba maisha yetu wakati fulani kama hatujayapokea tunatengeneza giza la ajabu. Na tunapotengeneza giza la ajabu tumuone tena Mungu. Wanafunzi wanamuona Yesu anaenda kwao, wamejaa hofu, wanapiga kelele. Katika maisha yetu, hasa katika ulimwengu wa leo, tunakutana na mengi sana hayo. Tumetawaliwa na ulimwengu ulio sasa wenye maendeleo ya kisayansi na teknolojia. Tunatumia simu, tunaangalia vitu vingi, tunaona ulimwengu kijiji, yaliyotokea Marekani tunayaona hapa wakati huu huu, na ndio nasema kwamba ulimwengu unakuwa kijiji. Tumetawaliwa kiasi kwamba heshima kwa Mungu imepotea, namna ya kumwendea na kumwabudu imepotea, na wakati mwingine tunaenda kwa mazoea na linakuwa ni tatizo katika maisha yetu. Sasa tunapoona kitu kinapotujia katika maisha yetu, ndio au tukio baya au tukio lolote ile, ndio tunaanza sasa hofu. Na ni hofu hii inayotufanya tusiwe na mizizi ya imani, na ndio maana tukawa watu wa kutangatanga. Ndio maana tunaona kwamba mtu anaweza kama ametembea katika madhehebu yote, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku. Yote hii ni hofu. Na mtu anasema naogopa kufa. Hakuna ambaye naweza kusema kwamba hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza kusema kwamba haogopi kufa. Tunaogopa kufa. Sasa katika hofu hiyo, ukiumwa wakakwambia ugonjwa wako huu uko 1 2 3, wakakwambia sasa uende hospitali, unaona bado haitoshi, ulikuwa Mkatoliki, utakuwa ni wa sijui dhehebu gani. Ukitoka dhehebu hili utaenda huku, utadanganywa huku, utadanganywa huku, mpaka utamaliza hela zako kwa ajili ya uongo. Lakini utamuona Mungu mbele yako kwamba anakusimamia, anakuongoza, anakuja kwako kila wakati, na yeye ndiye anayekutegemeza mpaka wakati huo ulivyo. Hofu inatutawala, na hofu hii ndio inaweza kufanya tuweze kuacha imani yetu. Tumeona mitume hawa wanasema sasa Yesu anayekuja kwao, huyu anayeenda kwao, tunaona mzimu, tunaona kivuli, wanapiga mayowe. Lakini Yesu anajitambulisha, ni mimi, jipeni moyo, ni mimi. Bado hawajaamini vizuri. Utamwona huyu Petro, kama ni wewe basi niamuru nije kwako, njoo. Ni neno muhimu katika maisha yetu ambalo Yesu anatuambia kila wakati, njoo, mimi niko na wewe katika shida zako, katika matatizo yako, katika mahangaiko yako, ni mimi niko na wewe. Kama ni wewe basi niamuru nije kwako, njoo. Tunaona wakati mwingine tunapomwendea Kristo tunamwendea kwa mashaka, mashaka makubwa, na ndio maana tunashindwa kufanikiwa sasa, kwa sababu tuna mashaka, tuko nusu nusu. Tunamwona Petro huyu anasema njoo, ameanza vizuri kumwendea, lakini ameangalia nini kipo kati kinachomzunguka. Ameangalia kwamba hiki kinatisha, sio kwamba niweke kila kitu mikononi mwa Yesu yule anayeniita. Ameangalia huku na huku, ameona mawimbi haya, wimbi kubwa hilo linakuja hivi. Sasa anaanza kuogopa. Upepo huo mkali ndio anauogopa huo. Kwa sasa mambo haya ambayo yanatuingia katika maisha yetu yanafanya kwa kweli tuwe mbali na yule ambaye tunamtegemea, ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona sasa kutokana na kuto kuwa na matumaini yote kwa Yesu, anazama. Na anapozama katika maisha yake, sijajua katika maisha yetu tunapozama tunafanyeje? Ndio maana katika matukio mbalimbali ya maisha haya, ndio maana nasema kwamba mbona katika maisha yetu tunaona ushirikina unaongezeka sana. Watu wanaelewa kwa nini ushirikina? Kwa nini waniambie mimi niende nikavunje nazi kwenye njia panda? Itanisaidia nini mimi? Kwa nini wanasema usiku wa manane kaoge njia panda? Ili nini? Matumaini yangu yako wapi ninapoangalia kwamba nazama? Ni sala gani naitoa? Petro alitoa sala. Aliona kabisa sasa, pamoja na hayo nimeangalia huko na huko nazama, atakayeweza kuniokoa ni Yesu pekee. Nisaidie nazama. Sala yake, nisaidie nazama. Je, sisi baada kusema nisaidie nazama, sasa ngoja niende kwa huyu. Na katika dunia ya leo wengi sana wanachukua saikolojia zetu, wanajua kwamba tuna mahangaiko, wanajua kwamba tuna matatizo. Ndio hapo hapo wanapoingilia. Na katika hilo wanatuchosha, wanatuhenyesha kiasi kwamba sasa hata tunashindwa sasa hata kuelewa Mungu yuko wapi, Mungu ni nani. Tunashindwa kwa sababu tumetawanyika, kwa sababu tumedanganyika katika maisha. Na hili lina tutesa. Na ndio maana kwamba hofu inapotujia katika maisha yetu, Yesu anakuja kwetu, anajitambulisha kwetu, ni mimi, na msiogope, jipe moyo. Anaposema njoo kwangu, macho yetu tunayaweka wapi? Kwani tunatawanya macho pembeni humo na humo, tunaona vitu vingi sana, na hivi vitu vingi vinatudanganya katika maisha yetu. Matokeo yake tunazama zaidi. Na tunapozama, je, tunakumbuka? Tunakumbuka kwamba inabidi turudi.
Tunamwangalia msimamizi wetu na msomo wetu Mtakatifu Agustino, alizama hivi hivi na yeye, na wakati mwingine alijifurahisha katika maisha yake. Aliona kwamba nikifuata haya mafundisho yananifanya nisiwajibike. Akiwa mdogo alitawaliwa na ujana, alifanya mengi, alifanya uovu mwingi. Baadaye akaona atafute ukweli, na katika kutafuta ukweli aliona kwamba nikiupata ukweli najiweka wakfu kwa ukweli. Na alipokuwa anaenda hivyo, alikuwa amefundishwa na mama yake jina Yesu. Kwa chochote kile au kundi lolote, sipotamka Yesu atauliza mbona hamna jina Yesu? Ndio maana alijiunga na Wamanikei kwa sababu walikuwa wanamtamka Yesu. Lakini walipomwambia kwamba unatenda dhambi kwa sababu ndani mwako kuna mambo mawili yanapigana, giza na mwanga. Mwanga unaposhindwa, giza likashinda, unatenda dhambi. Kwa akaona kwamba kumbe sio mimi, yani ni hivyo vilivyo ndani mwangu. Kwa hiyo aliona kwamba hawajibiki kwa yale makosa. Lakini baadaye alisema, lakini nini kinasababisha ugomvi? Kwa nini giza na mwanga vipigane ndani mwangu? Nini kinachosababisha? Ni mpaka lini? Walishindwa kumjibu maswali haya, akasema Manikai yenyewe hamna chochote wa Manikai. Akaendelea na safari mpaka alipomkuta Mtakatifu Ambrosi aliyemsaidia namna ya kutafakari neno la Mungu. Ndipo pale alipoamua sasa kutoa uamuzi na kuweza kuongoka. Na ndipo alipopatafuta ukweli, akaona kumbe ukweli ni hekima ya Mungu, na hekima ya Mungu ni Yesu Kristo. Akamkumbatia Yesu Kristo, akajiweka wakfu kwa Yesu Kristo. Toka pale wale madereva wanajua kwamba akafanya wanachosema U-turn. Alipofanya U-turn hakurudi nyuma tena, ameenda mbele. Na ndio maana akajiuliza, hivi katika maisha yangu ni nini ambacho kitanipa furaha ya kweli? Ni mali niliyo nayo? Ni utajiri? Mbona kama tajiri yupo ameweka walinzi wengi na bunduki nyingi, akisikia tu kwamba kuna kitu kinagonga nafikiri kwamba amekuja kumshika. Kwa nini anaogopa? Anaogopa kwamba wenye nguvu zaidi watachukua mali yake. Kwa sababu hiyo hana raha. Si kwa sababu na hela hizo zitamfikisha popote, kwa sababu anaogopa watamchukulia. Kitu ambacho kinaweza kikakufanya usiweze kuchukulia, watu wakuchukulie ni kimoja tu, ni Mungu mwenyewe. Kwa akafikia hatua hiyo akasema kwamba nikiwa na Mungu hakuna mtu anayeweza kuninyang'anya Mungu, na ni Mungu atakayenipa furaha ya kweli. Ndio maana alipofikia hapo alirudi tena katika kitabu chake cha Maungamo, akiungama sasa imani yake ile, akiungama yale aliyoyafanya nyuma kwamba alikwenda kinyume. Aliweza kufikia maneno haya kwamba akasema kwamba nimechelewa kukupenda, ukweli, uzuri ulio wa kale na ulio wa sasa. Nilienda kwenye viumbe, nilishangaa shangaa huko nje, nikaangalia nikafikiri kwamba nitapata ukweli huko. Hapana, kumbe uliishi ndani mwangu. Kwa hiyo nilipoingia ndani ndio nilipokuona wewe. Kwa hiyo anaishi ndani mwetu huyu Mungu huyu, tuingie ndani mwetu humo, na katika kuingia ndani mwetu ni kutengeneza hali yetu ya kibinadamu tuweze kweli kuwa hekalu takatifu la Mungu, na ndipo tunaweza tukamuona na tukatambua kwamba sisi ni sura na mfano wa Mungu, na yeye ni muumba wetu, na tukawaangalia wengine ni sura na mfano wake, na tukamuona kweli kwamba umoja wetu, jumuiya yetu ni matokeo ya ndani, kwa sababu sisi tunamtafakari Mungu, mioyo yetu iko kwake, na yeye ndiye anayetutegemeza katika maisha yetu. Mnazindua chama chenu cha wazee na wastaafu. Katika ulimwengu wa leo, kama nilivyosema, wakati mwingine tunatengeneza giza. Ulimwengu wa leo wengi hawapendi kuitwa wazee. Anaweza kastaafu lakini usimwite mzee.
Pengine mlipokuwa mnaitana sasa, jamani tujiunge na chama chetu cha wazee, pengine wengi wamepokonyoka, wamekimbia, wengi hawajataka kujiunga na nyinyi, wengi hawataki kuitwa wazee. Lakini tunaona kwamba kumbe wazee, uzee ni hazina. Na tunapoangalia hazina, hazina ni mkusanyiko wa vitu vilivyo ndani ya hazina hiyo vya thamani sana. Na almasi humu, na dhahabu humu, na madini mbalimbali, vitu vya thamani viko ndani. Na ndio maana wazee ni hazina. Ili mambo yaende vizuri, ili tuweze kufanya vizuri katika jamii iliyokosa wazee, hiyo jamii ina shida. Ninyi wazee mnafahamu sisi vijana au nani au kufanya nini, tukalishe. Muweze kusema kwamba mnakoenda sio kuzuri. Tumezaliwa mapema, tumeona jua mapema, tumepitia mengi, tuna mang'amuzi, tunaelewa. Ili uishi vizuri lazima kuwe 1, 2, 3. Palipo na wazee hakuna kitu kinachoharibika. Tunategemea busara ya wazee, hekima ya wazee, kwa sababu wanayo mang'amuzi haya. Kwa sababu tunasema kwamba ni wazee. Sasa wazee wakisema sisi sio wazee, tutawapata wapi wazee? Na ndio maana mwisho wakati sasa wazee watakaokataa kuwa wazee wanakuwa wazee wa mwendo kasi. Kwa nini? Kwa sababu yaani unaona kabisa kazee kanateka, anashindwa hata kutembea, lakini sasa shikamoo hataki. Na atajichanganya na vijana, ataenda kwenye vijiwe vya vijana na yeye akae nao kuonekana tu kwamba na yeye ni kijana, wakati ni mzee, hajapokea. Kwa ndio maana tunapokuwa na chama hiki cha wazee na wastaafu ni muhimu sana katika kanisa. Na ndio maana tunasema kwamba wazee ninyi ni hazina ya kanisa. Ukiangalia nyuma katika historia ya kanisa, tusingekuwa na mapokeo kama wazee wasingekuwepo. Tunaangalia wale waliokaa na Yesu. Wale waliokaa na Yesu walijifunza kwa Yesu, wakaweza kuleta injili kwetu. Na ndio maana sasa kama kanisa limejengwa kwenye misingi ya mitume. Kama limejengwa kwenye misingi ya mitume, wazee hawa ambao tunao kanisani wamepokea imani kwa wazee wao, na imani hii wanawarithisha watoto. Ndugu zangu wapendwa, mnapozindua chama chenu hapa, muangalie dunia ilivyo leo, muangalie matukio ya ulimwengu huu, na ndio maana muweze kujua kwamba mna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba haya yanayotokea yasitokee katika kanisa. Hii dunia hii ambayo imechanganyikiwa hivi, imejaa ubinafsi, isiingie kanisani. Haya yanayotokea huko, hakuna heshima kwa wakubwa, hakuna adabu kama ilivyokuwa. Sasa tunapojiangalia sisi kama wazee, tena wazee wa Afrika na mila zetu za Kiafrika, watoto sisi tulipokuwa tunalelewa, unapopita mbele ya wazee alafu nawakuta wazee, eti shikamoo wazee, utakiona cha moto kwanza. Cha kwanza utapata adhabu, au baada ya adhabu watatafuta wewe ni mtoto wa nani, watazifikisha habari hizo kule, na wazazi wako watakupa adhabu nyingine, ili uweze kujua kwamba ninapokuwa mbele ya wazee nisilete utoto, niwe na adabu, niwe na heshima. Na leo hii hapo hivyo, mbona wazee wanaitwa dingi,
Baba anaitwa Dingi, baba. Wakati fulani na sisi tunafikiri kwamba ni sawa. Tunasema hivyo kwamba ni sawa. Tunaona watoto wetu wanavyovaa ovyo, tunaona sawa tu katika ulimwengu huu. Na wengine wanakuja kanisani hivyo. Tunawafundishaje? Tuna kazi kubwa wazee. Ndio maana Petro akiwa anaandika waraka wake wa kwanza anawaambia wazee, ninyi mlio wazee wenzangu, ninalo neno kwenu, kulichunga kundi la Bwana, kusimamia maadili ya kanisa. Vitu viwili ni muhimu sana katika kanisa ambavyo ukikiuka hivyo tayari unaanza kubomoa msingi wa kanisa. Na tunasema kwamba kanisa linaweza kukosea katika hivyo vitu viwili. Moja ni imani. Ndio maana nasema mama kanisa anatulea, anatuongoza, analea imani yetu, anazaa watoto na kuwalea. Penye mkanganyiko, penye uzushi, mama kanisa anatoa tamko: watoto wangu, njia yetu ni hii, huko kote kote huko ni udanganyifu, mpite hapa. Anatuongoza mama. Ya pili, maadili. Imani na maadili ni muhimu. Na ndio maana hata wale wanaoenda kubatiza watoto wanasema kwamba mtawalea watoto wenu. Mnajua wajibu ni kuwalea washike amri za Mungu, wawaheshimu wanadamu kama Yesu alivyofanya. Mnafahamu wajibu huo wazazi? Kifana tunasema kweli ndio. Leo ndugu zangu, tunarudi kule sasa, tunataka kubatiza, tunataka kubatiza. Hata wakati fulani hata mafundisho hamna, tunataka kubatiza. Watoto wetu hawa wamekuwa wanasema tunataka wapate kipaimara, wapate kipaimara, hata kama hawajui wapate kipaimara. Na wale wako wewe paroko, kama mtoto wangu amejiunga kwenye mafundisho alafu amefeli, ameshindwa, alafu asipate kipaimara, utakiona utakuwa adui. Ndio malengo. Sio kwamba tufundishane, sio kwamba tushike vizuri. Hayo mambo mawili. Kwa hiyo wazee wana nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba maadili mema yapo kanisani, kuhakikisha kwamba tunayo imani safi, watu wanamuogopa Mungu, wana hofu ya Mungu, watu wanamwabudu Mungu inavyotakiwa. Leo tunasema kama naenda kukomunika, kuna komunika, lakini wewe uko katika hali gani? Leo hivi utasikia matangazo yanatangazwa, watakao komunika ni Wakatoliki waliojiandaa. Hatujui wajibu wetu. Na ndio maana wakati fulani kuna mamluki wengi wanaingia, wanataka kutuingilia, wanataka kufanya nini. Vyote hivi vinatujia. Ndio maana unapoanzia chama hiki muangalie sisi kama wanamji mwema, mambo gani yanatukabili leo? Mazoea ya kutokusali leo hii. Wanasema sana wanaume, wanasema wanaume hawasali jumuiya. Na sisi wazee kuna wanaume na wanawake. Je, sisi wazee wanaume tunasali jumuiya au wavivu kwenye jumuiya? Tukiwa wazee sisi ni wavivu kwenye jumuiya, je, wale wakina baba wakati watakuweje? Kwa utakuta kwamba sisi kama hazina ndio tuko mbele. Ni sisi ambao kama hazina tunaangalia na kumsaidia paroko kwa ukaribu kabisa, sisi wazee wa kanisa. Hazina. Kitu fulani kiendi, tupo pale kwa ajili ya kuweka sawa. Wazee wenzangu, mna nafasi kubwa wazee wenzangu. Kwa hiyo cha kwanza kupokea uzee wetu, kupokea uzee kwa matumaini makubwa, tunamwangalia Kristo na kuendelea kumtumikia inavyopasa, kuendelea kulinda imani hiyo, kulinda maadili muhimu kwa ajili ya kanisa. Hivi wale ambao mkiwaambia wanakataa, naomba muwaambie tu, jamani, njooni, hiki ni chama chetu. Umefikisha miaka 50 na ngapi wewe?
Sina mimi bado kijana. Ukifikia 60, sijui, lakini hata 60 yenyewe. 65 hamna bado, 70 bado, hapana. Kwa tuanze sasa kusaidiana kwa ajili ya kukuza chama hiki, kueleweshana, ili wale ambao wanafanya upinzani tuwaeleweshe. Chama chetu ni muhimu, sisi ni hazina ya kanisa. Kwa ndio maana ukisema kwamba wazee tunaitikiaje tena? Hazina ya kanisa ndio ninyi hapa. Tunajua kwamba kutoka mwanzo hamkuwepo, ingawa mlikuwepo, wasema walikuwepo, wapo lakini hawakuwa na vuma. Wapo lakini hawavumi. Leo mmetangaza rasmi tunavuma katika kanisa la Mtakatifu Marko Mwinjili Mji Mwema. Na tunamwambia Baba Paroko, tuko nyuma yako kulijenga kanisa la Mji Mwema. Tutahakikisha kwamba maadili na imani vinalindwa na tunajivunia ukatoliki wetu, sio kurukaruka huko na huko. Sisi sio kiruka mguu na njia, kiguu na njia. Kwa kama yani unaenda tu yani. Leo unasikia kwa mfano hicho kinacho kinafanya t t, niende niangalie nini kinafanya t t, naangalia hapo. Wanakunywa, ngoja na mimi nionje. Ukitoka hapo tena unaenda kwanza, hapa wanaruka ruka, ngoja na mimi niruke ruke. Ukienda si wapi jamani, wewe ni Mkatoliki, simama pale ulipo. Simamia imani yako. Kwa mimi niwatakie kila la heri na Mungu aendelee kuwabariki kama wazazi wetu. Nyinyi ni wazazi wetu na tunawategemea sana. Na tunawategemea kwamba imani imesimama tunapowaona. Mkisimama ninyi, vijana watasimama, watoto watasimama. Na kwa sababu hiyo tusimame kweli, tuvume kweli kweli katika kanisa la Mji Mwema. Tumsifu Yesu Kristo.